Has_billion, ikiwa ni masaa zaidi ya 12 tokea ndege ya Precision Air ilipopata ajali katika ziwa Victoria Bukoba, yaani kule Kagera, majira ya asubuhi, ambapo mashuhuda walisema ajali hii ilitokea mara baada ya ndege hiyo kupata itilafu wakati ikitua. Lakini kupitia taarifa ambazo HB TV tulizipokea wakati ule, nililazimika kuweza kufuatilia karibia kila hatua kupitia mashuhuda hao ambao walikuwa eneo la tukio. Na kwa wale ambao walikuwa hawajaipata taarifa kamili, taarifa ambayo binafsi nilipokea ilikuwa ni taarifa hiyo ya ndege kuanguka katika ziwa Victoria. Moja ya video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni video ambazo zinaonyesha namna ambavyo uokozi wa ndege hiyo ulikuwa umeanza, lakini pia ni namna ambavyo watu walikuwa wameshaanza kuhakikisha kwamba wanaitoa kwenye maji ndege hiyo. Kwa wale ambao wamepita kwenye mitandao ya kijamii, nadhani mtakuwa mlipata fursa ya kuweza kuona namna ambavyo uokozi wa ndege hiyo ulikuwa ukifanyika, lakini namna ambavyo pia watu wengine walikuwa wakitoa taarifa zao kwa namna moja ama nyingine. All in all, ilikuwa ni kuweza kufikisha taarifa ya tukio hili ambalo halikuwa tukio la kusifika, of course tukio la majonzi ambalo limeweza pia kuwaumiza Watanzania. Kampuni hiyo ya Precision Air kupitia ndege yao hiyo ya Precision Air ilifanikiwa pia kuweza kuvutwa taratibu kutolewa kwenye maji na kupelekwa kando kando mwa ziwa hilo Victoria. Of course uokozi huo ulianza kufanyika kutumia kamba tu ya kawaida ambayo nayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ikisaidia kuweza kuitoa kwenye kina cha maji mengi na kuipeleka pembezoni kabisa mwa ziwa hilo. Kwa mjibu wa taarifa ambazo tulizipokea mwanzoni kabisa, unaambiwa ndege hiyo ilianguka umbali wa mita 100 kutoka airport. Na kwa mjibu pia wa vyanzo mbalimbali vya taarifa ambavyo vilikuwa vimetoa taarifa hiyo, polisi pia walitoa taarifa ya awali ya ajali ya ndege hiyo ambayo ilikuwa imeanguka kule mkoani Kagera. Na kwa mjibu wa taarifa yao walisema ndege hiyo ilianguka ndani ya umbali uliokuwa ukikadiriwa kuwa mita 100 tu kutoka ulipo uwanja wa ndege wa Bukoba. Majira ya saa 2 na dakika 35 asubuhi, taarifa hiyo iliweza kupokelewa, yani taarifa iliweza kuilifikia jeshi la polisi ya kwamba ndege aina ya Precision iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Bukoba iliweza kuanguka ikiwa umbali wa mita kama 100, ambapo walieleza kuwa ilipata taharuki kwa sababu maeneo yale hali ya hewa ilikuwa sio nzuri sana, ama hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, ambayo ilisababishwa na mvua ambayo ilikuwa ikinyesha na ikajikuta imetumbukia kwenye maji. Lakini pia kwa sababu taarifa hiyo ilikuwa iko under control na mkuu wa jeshi la zimamoto na uokozi pia wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama walikuwa bado wanaendelea pia kuendelea na uokoaji, lakini pia waliweza kutuomba wananchi tuweze kuwa na subra wakati wakiwa wanaendelea na uokozi vile vile. Baadaye pia taarifa zilikuwa zikiendelea kusogea taratibu taratibu, ambapo unaambiwa waya ziliweza pia kupelekwa kwa ajili ya kuvuta ndege hiyo, ambazo ziliweza pia kusogezwa pamoja na magari ya kuvuta vile vile. Mwanzoni nilipowasogezea hii taarifa, yani mwanzoni mwa hii taarifa niliwaelezea ni kwa namna gani ambavyo taarifa ya kuivuta ilianza kawaida kutumia kamba, na wananchi pia walikuwa wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba zoezi la uokoaji linafanyika. Then baadaye kutokea Nyamkazi Bukoba, ambapo ndipo ajali ya ndege hiyo aina Precision ilikuwa imejitokeza majira ya asubuhi. Baadaye vikosi vya uokoaji na watu mbalimbali waliweza kujisogeza pale na kuendelea na jitihada za kuweza kuiokoa ndege hiyo ambayo ilikuwa bado ipo ndani ya ziwa. Baadaye pia zoezi la kuivuta ndege kwa kutumia kamba ambayo lilikuwa lishaonekana kufanikiwa kwa kiasi chake, basi Taarifa za uokoaji kama ambavyo ilikuwa inatarajiwa baadaye ziliweza kuongezwa na nguvu pia ikaongezwa, ambapo magari maalum ya kunyanyulia vitu ambavyo vilikuwa ni vizito ama vitu ambavyo huwa ni vizito yaliweza kufika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao wanatia nguvu kwenye kuokoa jambo hilo. Lakini baadaye ndege ilionekana vile vile kusogea kabisa, yani achana ile like ilikuwa inasogezwa yenyewe pia ilionekana kusogea karibu zaidi, ambapo naambiwa kwa mjibu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia na uokoaji kwa kushirikiana pia na wananchi, walifanikiwa kuweza kuanza kuisogeza ndege hiyo aina ya Precision Air ambayo ilikuwa imepata ajali katika ziwa hilo. Na zoezi hilo lilifanyika kwa kutumia kamba, ambapo walipambana kuweza kuisogeza ndege hiyo pembezoni mwa ziwa hilo. Na of course kuna baadhi ya video wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuziona, nazo zilikuwa zinaonyesha namna ambavyo alikuwa ameshaanza kufanikiwa kuisogeza. Tulipokea pia taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye aliweza pia kutoa pole kwa ajali hiyo ambayo ilijitokeza hapo Kagera. Kwa mujibu wa Rais Samia, alieleza masikitiko yake pia kuhusu ajali ya ndege hiyo ambayo tulishawatajia na tunalirudia hili jina sana la shirika la Precision ambayo ilijitokeza pale ziwa Victoria mkoani Kagera. Na Mheshimiwa Rais alituma salamu za pole kwa wote walioathirika na ajali hiyo, na baadaye akasema tuendelee kuwa na utulivu wakati zoezi la uokoaji likiwa linaendelea, lakini pia bila kusahau kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia. Mambo yalikuwa ni mengi, na baadaye idadi ya watu ambao walikuwa wameokolewa, taarifa za mwanzoni ambazo binafsi nilizipokea iliweza kufika watu 26 kati ya watu 43. So unaweza kuona kwamba zoezi lilikuwa limeshaanza pia kuzaa matunda. Na kwa mjibu pia wa mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert Chalamila alisema ndege ya Precision Air iliyokuwa imepata ajali wakati wa kutua pale Bukoba ilikuwa imebeba jumla ya watu 43, na katika idadi hiyo tayari walikuwa wameshaokoa watu wapatao 26 tu, na walikuwa wameshapelekwa wengine hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. By the way, walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Lakini pia mkuu wa mkoa hakutoa taarifa juu ya ni waliookolewa waliokolewa vipi na ni muda gani, kwa sababu pia taarifa hizo zilitakiwa kutolewa baadaye. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu pia mkuu wa mkoa ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba anatupa na sisi taarifa ambazo zilitusaidia pia kuwapasha wana has_billion. Wakati pia taarifa zingine tulikuwa tunazipokea kutoka kwa mashuhuri ambao walikuwa wanasema wengine wote walikuwa wanaona pia wakiokolewa kwa namna moja ama nyingine, na taratibu zingine pia zilikuwa zinafanyika vile ipasavyo. Endelea kuwa sehemu ya has_billion kwa ajili ya kuipokea hii taarifa kwa undani zaidi hapo baadaye, ambapo niko tayari pia kuisogeza kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.